Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Ya hija, ibada tukufu ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha, ameiwajibisha kwa Waislamu, lakini anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti, Mwenyezi Mungu anao wajibu aliyoufaradhisha kwa watu kwenda kufanya ibada ya hija, lakini hao aliowafaradhishia ibada hiyo manistataa, wale walio na uwezo. Sasa watu wengi wameshajiika kwenda kutekeleza ibada ya hija, na vikundi vingi vimezaliwa kusimamia kuwapeleka mahujaji kutekeleza ibada ya hija. Bahati mbaya sana, vikundi vingi vilivyoanzishwa kuwapeleka watu kutekeleza ibada ya hija havikuja katika suala la kwamba tunawapeleka watu wakafanye ibada, vimekuja katika sura ya biashara, kwamba wao watakaporejea katika safari ile watakuwa wameingiza kiasi gani cha pesa. Sasa kwa kuwa watu wengi wamekwenda katika kufikiri kuwasaidia watu kwenda kutekeleza ibada ya hija ni biashara, kwa hivyo huwa wanawashajiisha kwa aina yoyote ile watu waende wakatekeleze ibada ya hija, hata kama kile cha kwenda kuhijia chenyewe hakiutoi uhalali wa huyu mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini wao wakati huo watakuwa wameshaingiza pesa. Hija yake imeswihi, haikuswihi, hilo sio suala ambalo taasisi nyingi inaliangalia. Allah tabaraka wa taala anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna? Suala hili waliojua, waliosoma wanaweza wakawa sawa na wale wasiosoma? Jawabu halitafuti kwenda shule, ni kwamba waliosoma wako katika daraja ya juu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, wale waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu, Mungu amewanyanyua daraja nyingi sana. Lakini katika aya nyingine akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaomuogopa Allah kikweli kweli wale waliosoma na kumjua Allah subhana. Sasa ziko taasisi nyingi zinawapiga kampeni watu katika kuwataka waingie katika taasisi hizo na kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini bila ya kuangalia hichi anachokwenda kuhijia ndiyo. Kwa mfano, kuna watu wanashajiishwa kukopa, wakope pesa ili waende wakahiji. Huyu mtu hajawajibikiwa kwenda kuhiji, na Mungu hakusema mahala popote Muislamu akakope au auze nyumba yake ya kulala na watoto wake kwa sababu aende akatekeleze ibada ya hija. Mungu kaifunga ibada hii, manistataa ilaihi sabila. Sasa kuna watu hawa wanawashajiisha watu kwenda kukopa na kuambia kopeni, ukirudi utalipa kidogo kidogo, au ukija kustaafu utakuja kupata kiinua mgongo chako, alafu utalipa deni lako. Mwenyezi Mungu hakutwambia hivyo. Kabla hujastaafu, hicho unachowekewa huko hakijawa chako. Ili kiwe chako, kiwe mikononi mwako ndio chako, lakini sasa hivi hakijawa chako. Sawa, hilo la kwanza. Njia nyingine ambayo si sahihi, watu wanaweza wakatangaza atakaye kuja kujiunga na taasisi yetu kuanzia labda baada ya kurejea Maka watu tunarudi labda mwezi wa Dhulhijja mwishoni, sawa, labda anasema Muharram na Safar.
Sawa? Atakaye kuja kujiunga na taasisi yetu tutamchaji dola 4,800. Kwa ufupi tuseme hivyo, dola 4,800 kwa sasa hivi, ukichukua gharama za utahiza, ukichukua gharama za usafiri, ukichukua gharama za mahema, ukichukua gharama za mahoteli, ukichukua gharama za usafiri, ukichukua gharama za chakula, sawa eh? Hizi hazitoshi kumchukua haji, alafu huyo haji, kwa sababu unapolipa zile dola ndipo unapomchukua yule mwenye taasisi ya kupeleke. Kwa hivyo maana yake haziwezi kukuchukua wewe na kubaki labda dola 700 500 ziunganishwe na dola za watu wengine ili apatikane huyu kiongozi kukupeleka wewe. Umeelewa? Sasa kinachofanyika, ukienda kulipa miezi mitatu ya mwanzo, ukidoa dala 4,500 kwa mfano, wanasema tunakuchukua tunakupokea. Miezi mitatu ya pili ukitoa 5,500. Miezi mitatu ya mwisho ukitoa 5,800. Wanasema hivyo. Kwa nini wanasema hivyo? Wanafanya zile pesa ulizozitoa wewe, zile dala 4,500, wale wenye makampuni makubwa ambao wao wameifanya hija kuwa ni biashara, na ukitaka kuthibitisha hija imefanywa kuwa ni biashara, sasa hivi kwa hapa Zanzibar tu hazipungui taasisi zaidi ya 25 au 27. Kuna watu wameacha biashara za maduka, ushafahamu? Sasa wanafanyaje? Zile dola zako 4,000 wanazichukua wao, wanazifanyia biashara. Wakizifanyia biashara, alafu ile faida wanayopata ndiyo wanayokulipia kukamilisha kama dola 6,000. Umefahamu? Ile faida iliyopatikana kwa pesa zako ile ni riba. Umefahamu? Ile pale ni nini? Kwa hivyo wanakukamilishia pesa zako za kuhiji kwa pesa gani? Wewe unakwenda kuhiji ndani ya pesa zako 4,500. Unaona kwamba mimi nimekwenda kuhiji kwa rahisi, lakini pesa zile zenyewe hazikupeleki wewe. Kwa hivyo tayari umetiliwa pesa za riba, lakini wewe hujui. Unaona kwamba mie nimekwenda katika kikundi kile, taasisi bei yake iko chini. Hili mie nalitanabahisha ndugu zangu, kwanza usiende kukopa kwa ajili ya hija, sawa. Pili, hichi kinachofanyika kutoa pesa chache ili yule mtu azifanyie biashara, kuna kaida inaitwa kiradhi. Hii sio kiradhi, kwa sababu kiradhi ina sharti zake. Kumpa mtu pesa afanyie biashara, mnakubaliana, wewe uliotoa pesa unamwambia mfanyabiashara, pesa hizi ninakupa, lakini kila baada ya miezi mitatu tuje kuangalia tumepata faida kiasi gani, na tukipata faida mimi nitachukua robo, wewe utachukua robo tatu, au mimi nitachukua nusu, wewe utachukua nusu, au mimi nitachukua robo tatu, wewe mfanyabiashara utachukua robo moja. Hakuna makubaliano hayo ya kiradhi, wala haitwi ile murabaha, sijui murabaha katika masala ya kisheria sio murabaha. Hakuna mkataba huo kwamba tufanye biashara alafu faida tugawane. Kwa hivyo kafanya biashara yeye, manake pesa yako imezalisha, hakuna makubaliano yoyote. Kile kilichozaa kakutilia kwako, kile kitakuwa riba. Sasa mimi nilichokusudia hapa kukitanabahisha, sisi ndio mahujaji. Tafadhali sana, usiende kukopa ili uende ukahiji. Kama Mungu hajakukadiria na kukupa cha kwenda kutekeleza ibada ya hija, huendi kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu kwa nini ukuhiji. Safahamu eh? Na kama wewe Mungu atataka wende ukahiji, wallahi utakwenda kuhiji. Mimi mwaka wa kwanza kwenda kuhiji nilifatwa na Muislamu mmoja na mhifadhi, na wakati huo huo mwaka huo Nililetewa ofa na watu sita tofauti. Mmoja alinipigia simu, yuko Mtwara, ananiambia mwalimu, nataka nikupeleke kwenda kuhiji. Wallahi ni jambo ambalo nilikuwa sikulilalia wala sikuliwazia, lakini yule wa mwanzo aliyokuwa hapa hapa akanipeleka kwenda kutekeleza ibada hiyo. Wakati huo ilikuwa 4,500. Kwa hivyo kama Mungu kakuita utakwenda, na kama hajakuita usilazimishe kwenda. Na athari yake ni kwamba kuna wengi tumetekeleza ibada ya hija, lakini baada ya kurudi, kama ya yule aliyerudi mjini, ingelikuwa kenda kuhiji kikweli kweli, asingelisema alikokwenda, alikwenda shamba, na kwa maana hiyo kageuza mpepe, anakwenda zake mjini. Sasa hivi yuko mjini. Huu ni athari ya vile tunavyokwenda kuhijia, sio vya halali. Kwa hivyo hili nilikuwa nataka kulizindua. Tafadhali sana ndugu zangu, chagua taasisi vile vile ya kwenda kukuelekeza kufanya ibada yako ya hija. Taasisi ziko nyingi, tumefahamiana eh? Ziko nyingi nzuri tu, lakini chagua taasisi. Lakini taasisi siku hizi zinachipuka kama uyoga. Zamani uyoga ndio ulikuwepo, siku hizi uyoga hakuna nao. Najua Mungu anatutihani. Zamani uyoga tulikuwa tunafanya kitoweo, sio? Tulikuwa tunapigia sembe ugali wa mhogo kijijini kule, lakini siku hizi hata uyoga nao dili. Do. Basi mimi nilikuwa nataka kusema hayo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.